Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Si unakumbuka kauli ya Rais John Magufuli aliyoitoa Juni 7, 2019 Ikulu jijini Dar es Salaam kwamba anatamani atakapomaliza muda wake wa uongozi aache mabilionea 100 nchini Tanzania. Kiongozi mkuu huyo wa Tanzania alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na wawakilishi wa wafanyabiashara kutoka wilaya zote nchini kwenye mkutano wa siku nzima uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Katika mkutano huo, wafanyabiashara hao walieleza changamoto wanazokumbana nazo na kujibiwa na Rais Magufuli, mawaziri na watendaji wa taasisi za serikali ambao pia walieleza mikakati mbalimbali iliyofanyika na inayoendelea kufanyika ili kumaliza changamoto hizo. Kauli hiyo ya Magufuli inaonekana kuwa kuna baadhi ya wanasiasa akiwemo mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe na mwenzake wa Arusha mjini Chadema Godbless Lema ambao walitumia mtandao wa kijamii wa Twitter kueleza hisia zao kutokana na kauli hiyo ya Magufuli. Lema kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, kauli ya rais kuwa anataka kuona Tanzania ya mabilionea 100 kabla ya utawala wake ni kauli ya matumaini kwa nchi. Kauli hii ina thamani kubwa kuliko ile ya matajiri kuishi kama mashetani. Nimemsikiliza, naona kama anasisitiza uwepo wa utawala bora, sheria katika ngazi zote za serikali. Huku Zitto Kabwe naye akiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, wakati biashara zinafungwa, mawaziri walikuwa wanasema kuwa wanaofunga ni wapiga dili. Leo nimeshangaa kuona eti rais anashangaa kwa nini biashara zinafungwa, eti na maagizo yanatoka TRA isifunge biashara za watu sababu za kodi. Biashara zaidi ya 200,000 zimeshafungwa. Na hivyo ndivyo mabilionea 100 wa Magufuli walivyowaibua Lema na Zitto Kabwe mitandaoni na kuanza kujadili kauli ya Rais John Pombe Magufuli.
Subscribe MCL Digital.